I have a maker. He formed my heart.
Umepata uzima. Ukimpata Yesu umepata uzima. Jamani, haleluya!
My life was in his hand. He knows my name.
Ya. Nilikutana na Yesu zamani sana, miaka zaidi ya 20 imepita, na nilipomwamini akaingia moyoni mwangu akanipa uzima. Kwa uzima huo sasa niko hai, kwa uzima huo nimeokoka, dhambi zangu zote zimefutwa. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na wewe sione leo kama ukija kwa Yesu, ya kale yote yatapita, tazama yatakuwa mapya. Wala sikuja nikwambie habari za dini nzuri, wala sikuja nikwambie habari za kanisa nzuri, wala sikuja nikwambie habari za mtume mzuri. Nimekuja nikwambie habari za Yesu mzuri. Biblia inasema alienda huko na huko akitenda mema na kuponya wote walionewa na shetani. Anaponya wote wanaonewa na shetani bila kujali kabila lako. Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Ukiwa Msukuma, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Ukiwa mrefu, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Ukiwa mfupi, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Ukiwa mwembamba kama mimi, njoo kwa Yesu, maana Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Ukiwa Mnyakyusa, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani, bila kujali rangi yako ama elimu yako, umesoma haujasoma, njoo kwa Yesu, maana Yesu anaponya wote wanaonewa na shetani. Nisaidie kumshangilia Yesu. Ya. Wasomi wanaokoka wanamkimbilia Yesu, wasiosoma wanamkimbilia Yesu, Waislamu wanamkimbilia Yesu, wasio Waislamu wanamkimbilia Yesu, wenye dini wanakuja kwa Yesu, wasio na dini wanakuja kwa Yesu. Hauna sababu ya kumkataa Yesu, hauna sababu wala kisingizio. By the way, you need him. Unamhitaji Yesu wewe. Hiyo ndoa yako hiyo inamhitaji Yesu. Hiyo afya yako inamhitaji Yesu. Uzima wako unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu jioni leo. Unachohitaji wewe sio dini nyingine.